Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu mfumo wa ndoa na amekataza vikali mfumo wa kusorana sorana. Na katika kuthibitisha kemeo hilo akasema katika Qur'ani, musikaribie zina, si kwa maana musizini, ile mitongozo na mikonyezano Mungu kakataza ile, mpaka ukafikia kuzini, maana yake we kiboko. Kwa hiyo kwanza marufuku kutongoza, marufuku kukonyeza, marufuku kubusu kisichokuhusu, kwa sababu ni jambo chafu mno zinaa. Kwa hiyo kabla ya kukataza zinaa, tunaziwia na kukataza vile vyanzo vyake vyote. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia hawa waoaji waliokuwepo Uturuki huko na wale wanandoa wajuzi na jana, akawaambia kuweni makini sana kwenye ndoa zenu, shirarukum uzzabukum, watu wabaya sana katika maisha yenu wale wahuni katika ninyi wasiokuwa na wake. Mtindo wa kuwakaribisha majumbani kwenu mkawaambia jisikieni mpo nyumbani, hili ni tatizo na unafungua mlango wa kuharibu ndoa yako. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia wale wanandoa wote wajuzi, jana na leo, na wale watakaooa, istausu bin nisai khaira fa innal mar'ata khuliqat min dhilai fa inna a'waja ma fi dhilai a'la fa idha dhahabta tuqimuhu kasartahu wa idha taraktahu lam yazal a'waja fastausu bin nisai khaira. Chonde chonde mabwana, hakikisheni mnapeana nasaha katika kuwahusia wanawake mambo mazuri, tena kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Tanazuul manawi kidogo kachumbari. Wahusieni wanawake mambo mazuri tena kwa utaratibu mzuri. Kwa nini? Hakika hawa wanawake mnavyowaona, khuliqat min dhila'in, wameumbwa kutokana na ubavu wa kushoto, kwa maana asli ni mama Hawa. Tena wa inna a'waja ma fi dhilai a'la, hakika mbavu iliyopinda kuliko zote ni hii ya juu, ndiyo imepinda sana. Sasa hii ukiletea ubausa kama unavyoziwia watu kuingia bure uwanja wa Taifa, ukataka kutumia nguvu kumnyosha mwanamke, fa idha dhahabtahu tuqimuhu kasarta, ukiwa lengo lako unataka kutumia nguvu kuunyosha ubavu kama huu, kasarta, matokeo utavunja. Wa idha taraktahu, na ukionea huruma nitauvunja, ni uache kama ulivyo, lam yazal awaja, utaendelea kubaki kuwa umepinda. Hivi cha kufanya, fastausu bin nisai khaira, jitahidini sana kuwaelekeza wanawake mambo mazuri kwa utaratibu uliokuwa mzuri. Mwisho wa maneno, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio khutba kasema shekhe, anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika jumla ya alama ya kujua uwepo wa Allah, lakini si uwepo tu, na uwezo wake na huruma yake na mapenzi yake kwenu, pindi pale ninyi viongozi wa dunia wanamume alipokuumbieni kitu cha kutuliza network wanawake, kwa maana ya kwamba katika mihangaiko yenu kuna wakati network inavurugika, mukawekewa mwanamke aweke sawa huo mtandao wa Tigo ukae vizuri.
Sallu ala nabi.
Lengo nini? Tena huyu mwanamke anatokana na nini wenye? Lengo lake litaskunu ilaiha. Upenda sana hapa kuchelewa kidogo, sio sana. Lengo mutulizane kutokana na vitu vyao, sio tutulie kwa sababu ya wanawake. Hakuna anayetulia kwa kuoa. Unaweza ukaoa wake wanne na bado ukawa mapepe mnazi, isipokuwa tunatulia kwa vitu vya wanawake. Litaskunu ilaiha, kaficha wenyewe wanasema majazu na akli.
Litaskunu ilaiha inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Litaskunu ilaiha. Kwa hiyo wanamume, tutafute vitu vya wanawake tuviteweze, watupe. Wanawake wana hazina kubwa ya mapenzi. Tusipotuliza vichwa tukazitafuta hazina, tukaleta ubabe kwenye ndoa, tukaleta maguvu kwenye ndoa, vile vitu vyao vya kutuliza akili zetu na nyoyo zetu na miili yetu hatutavipata. Tuliza akili, tuliza moyo wako. Namna gani utamvuta mwanamke? Kwa sababu mwanamke Mungu alivyomuumba amemwekea vitu havihitaji university, vinakuja irtijalan. Na hivyo anavyo mwanamke tu, mwingine yote akiamua na mimi niolewe, hivyo hawezi kuwa navyo, sharti awe mwanamke. Ndiyo maana litaskunu ilaiha. Wewe ukiamua kuolewa olewa, lakini utabaki kuwa dume, kiuno kitaendelea kuwa kama chuma, shingo, yani itakuwa hivyo, dume atabaki kuwa dume tu. Ili vitu vipatikane kwa mwanamke, litaskunu ilaiha. Alafu wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu akafunga kati ya hao wanandoa. Sasa wakishafunga ndoa katika utaratibu kama huu, Mwenyezi Mungu akatengeneza mawaddatan, mahabbatan dhiqiyatan adhima, mapenzi ya ndani kiasi kwamba ukiumwa na yeye anaumwa, ukifurahi na yeye anafurahi, ukicheka na yeye anacheka. Maridha alhabibu fazurtuhu famaridtu faata alhabibu yazuruni fabaritu. Kwa hiyo mapenzi yako, lakini pia warahma na huruma na mapenzi, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan. Dr. Said Muhammad Baashin anasema ni riqatun, ni rahma, riqatun fil qalbi taktadhi tafaddula wal ihsan, kiasi kwamba ukijisikia njaa haoni raha ila umekula, ukijisikia homa haoni raha ila imepoa. Na ndiyo maana mtu mmoja alipoyazingatia na kuelewa ndoa alisema innama dunya ta'amun wa sharabun wa manamun fa idha ma fata hadha fa ala dunya salam. Dunia sa kuona una enjoy katika dunia ni vitu vitatu, lakini hivyo vitatu vina imamu wake. Hicho cha tatu ndio imamu. Wa innama ju'ila al-imamu li utamma bih. Mtume anasema imamu kawekwa ili yafuatwe. Wewe ukija kuswali hapa ukimbishia Sheikh Walidi ufai kuwa maamuma, kajenge msikiti wako. Ukiwa maamuma lazima umfuate imamu. Mtume kasema innama ju'ila al-imamu li utamma bi. Unaanza fujo wewe sio imamu, si ukajenge wa kwako? Ndio, kajenge wako kafanye fujo kwa babako. Almuhimu, hakika si vingine, dunia ni vitu vitatu tu. Taamun, kwanza ule unachokitaka mwenyewe, sio unakula unachokipata. La pili, wa sharabun, kunywa unachokitaka. Unatamani juisi upate juisi, usianguke kwenye togwa. Alafu la mwisho ndio akafunga, ndio imamu sasa huyo. Wa manamun, kinaya, mahala pa kwenda kupeleka usingizi wako. Sio kiza kikiingia unauliza Kristina, Mariamu, Jonefia. Ujue sasa usiku umefika, usingizi wapi? Wa manamun, habari hizi za leo. Na akasema yale mawili yote achana, ili la mwisho akasema fa idha ma fata hadha, kijana aliyekuwa yuko vizuri likimkosa ili la mwisho ili la usingizi, faala dunia salam, wewe haupo duniani, bye bye buriani baba Nyerere, wewe umeondoka, haupo. Mwenyezi Mungu atujengee ndoa yetu ya vijana wetu, aifanye kuwa ni ndoa yenye baraka na kheri, awape watoto watiifu wenye kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, awape watoto wenye kuheshimu wakubwa na wenye kuheshimu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, awakunjulie milango ya riziki, awaondolee kila husda na vijicho na mabaya mbalimbali ya kiafya na ya kiriziki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba.